Sisi huwa tunashauri na kutoa elimu kwamba unapoenda kununua fire extinguisher labda kwa dealer au unapoamua kuweka fire extinguisher nyumbani kwako, jambo la kwanza usinunue silaha ambayo huwezi kutumia.
Mm.
Ni vyema wakati tunaenda kuinunua, kwa sababu tunaamini kwamba huwezi tukafikiria ninunue, maana zile pia zinatofautiana, kuna ya poda, kuna carbon dioxide, kuna ya foam. Kwa hiyo nani alikushauri hapo uweke poda na sio carbon dioxide?
Mm, okay.
Tumeelewa mpaka hapo? Maana yake lazima utashauriwa na askari wa zimamoto na uokoaji, hapo weka mtungi wa design hii.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anapokushauri kuweka mtungi huo, pao unapoona labda mimi sifahamu kutumia, ni jukumu lako kumwambia na mtungi huu kweli naweza nikaununua, lakini sifahamu kutumia. Kwa hiyo anao wajibu wa kufundisha wewe namna gani ya kutumia kile kifaa endapo itatokea dharura uweze kuzima moto. Na elimu hiyo ni bure. Kwa hiyo utakuwa na kifaa chako na utajua jinsi ya kukitumia.
Mm. Mm.
Yeah.
Tofauti na fire extinguisher, kuna vifaa vingine ambavyo vinatumika na vinajulikana au pengine havijulikani.
Ndio. Vipo kuna nasema ukiachana na fire extinguisher kuna yani fire extinguisher zinatofautiana.
Mm.
Zipo za automatic, kuna nyingine inaitwa fireball ambayo unaweza ipo kama mpira. Unaichukua unarushia tu kwenye moto.
Mm.
Wala haina haja kuoperate manual, sio anze kufanyaje fanyaje. Inaenda tu yenyewe ikiungua inalipuka kama bomu, inazima moto moja kwa moja.
Mm, inazima, okay. Mm-hmm.
Lakini ile hatuishauri sana kwa sababu kwenye efficiency ya ufanyaji kazi fire extinguisher wewe mwenyewe unaioperate. Maana yake wewe ndo unaitumia. Unapoanza moto unapouona katika hatua ya awali, hata kama inawaka daftari tu, au inawaka meza moja tu, unaweza ukachukua fire extinguisher ile ukaizima.
Mm.
Tumeona mpaka hapo. Lakini ile pale fireball ni limpira. Ina maana mpaka ilifikie mahali la yenyewe liungue libasti, maana yake moto unakuwa lazima uwe mwingi, uwe mkubwa.
Mkubwa.
Kwa hiyo kama moto ukishakuwa mkubwa, mimi vitu vingi vitateketea. Kwa hiyo ukitupa fireball utasubiri moto uunguze vitu vingi zaidi ndio yenyewe ilipuke.
Mm. Ndio ilipuke. Mm.
Kwa hiyo it means kwamba itakuja madhara yani itazima moto, lakini mwisho wa siku efficiency yake vitaungua vitu vingi zaidi. Hivyo kwa upande wa fire extinguisher zipo za design. Lakini ipo kuna mifumo ya hata fire extinguisher zipo za automatic ambayo inaweza ukaifunga tu eneo labda ya ukaifunga labda hata zipo automatic dry powder unaifunga tu eneo ambalo pengine hata kama haupo inakuwa na sehemu, inakuwa na head kama vile sprinkler head vile vile.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inafika mahali itabasti, ikibasti inaanza kumwaga poda kwenye iko chumba.
Mm.
Means ikianza kumwaga poda hata kama wewe haupo inaweza kazima moto yenyewe.
Mm.
Kwa hiyo pia lakini pia kuna mifumo, nafikiri kama ulimsikiliza vizuri jana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Christian Makonda alisema ukaguzi wa michoro unaweza kutengeneza fursa ya mtu kulinda mali zake, kwa sababu kuna mifumo kadha wa kadha ambayo unaweza kufunga. Tofauti na hizi fire extinguisher za kawaida ambazo uta operate manual. Zipo mifumo tofauti tofauti. Kuna mifumo ya kuzima moto, labda kuna mifumo ya kudetect moto, kugundua kama hapa tulipo kuna hatari ya moto kwenye jengo, inapiga alarm.
Mm. Alarm.
Lakini zile alarm hazizimi moto. Sasa kuna mifumo pia yenyewe ya kuzima moto, baada ya kugundua kama kuna moto inazima yenyewe automatically.
Mm.
Ndio hapo utakutana na hiyo mifumo mingine, labda ni sprinkler ya kumwaga maji, kuna mifumo mingine ya kuzima kwa hewa, nasema ni clean agent, inaweza kuwa unazima kwa kumimina carbon dioxide tu, FM 200 na kadhalika.
Mm. Mm.
Mifumo ipo mingi sana, na ndio maana tunashauri sana pamoja na elimu ambayo tunaitoa kwenye media kama hivi, lakini tunasisitiza sana watu wanapoanza kujenga, unataka kujenga gorofa, unajenga nyumba yako ya kulala, unajenga labda lodge, unajenga apartment, leta mchoro pale tukushauri.
Mm.
Kwa sababu yapo mengi sana. Kwa wakati mwingine moto unaweza kuwa ushakushinda wewe kuzima, unachokitakiwa wewe ni kukimbia tu. Sasa wewe una njia moja na hiyo njia yenyewe tayari ishakuwa trapped na moto, unafanyaje?
Mm. Hautoki.
Yeah. Kwa hiyo hivyo nakushauri njia kitu kama hivyo kadha wa kadha.
Arnold.